Naam mtazamaji bwana, leo hapa tuko na mdau huyu hapa bwana, ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia vizuri kabisa vitu ambavyo vinaendelea katika industry ya Bongo Flava, na leo bwana nataka tuzungumze naye kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hususan kwa upande wa KONDEGANG. Anakwenda kwa jina la Mr Nobody, na leo tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa. Ndio.
Hebu tuambie, hebu tuelezee kwanza kabisa, tunaona una moto bwana. Hebu tuelezee bwana, tunaona sasa hivi Harmonize kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika maisha yake au katika industry yake ya muziki kwa ujumla. Tunaona wasanii wengi sana wanajitoa, na hivi karibuni tumesikia kwamba ANJELA naye pia anajitoa. Nahisi kwamba sababu ni nini mpaka Harmonize wasanii wanamkimbia pale KONDEGANG?
Yaani sababu ni kubwa moja ambayo Harmonize ni ana pesa, ana hela. Harmonize ni msanii mmoja ambaye ni mgaigai tu. Sawa? Toka ametoka Wasafi WCB na kuanzisha lebo yake ya KONDEGANG, ni amekuwa msanii mmoja ambaye anatanga tanga tu. Kazi yake ni kukohoa tu kwenye nyimbo zake. Kwanza nyimbo zake zenyewe hazieleweki. Yaani ni msanii mmoja hamna kitu. Kamchukua maskini ya Mungu Ibra ndo anamfanyisha kazi sasa hivi za kitumwa tu, ana kazi yoyote pale. Kazi yake ni kukoa koa. Kamchukua baby mama wake yule nani Kajala sijui nani Kajaxi sijui, wanapiga piga ma interview yao ya ajabu ajabu. Cheki amewatoa watoto watu Kili kutoka Kings Music, ameweka Konde Music, amechukua Country Boy. Wote wako wapi sasa hivi? Wameshaaga pale, wameondoka. Pia licha hivyo sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea la ANJELA. Sawa? ANJELA naye anataka atoke pale. Yote hii kwa sababu ya Kajala pia.
Kwa hiyo Kajala pia ni chanzo cha wasanii kutoka pale wakina ANJELA sasa hivi.
Sasa wewe utamchukuaje baby mama wako akawe meneja wa wasanii na wewe mwenyewe? Hamna kitu, kazi ni bure kabisa. Yaani bichwa box akae huko Chitori akae anafanya kazi ya kukohoa tu.
Naam, ulikuwa unazungumzia issue ya Kajala.
Ndio, Kajala anakuwaje meneja wa wasanii? Yaani mpenzi wako akawe meneja wa wasanii, inakuwa hamna kazi hapo. Sisi tunaangalia kazi, toeni kazi nzuri, wananchi tufurahi, wananchi tuenjoy. Sio anatoa nyimbo hazieleweki. Ameloa, ameloa manake nini ameloa? Hata wanaume hatuwezi kucheza hiyo nyimbo, nyimbo haina maadili. Kazi ya muna yani ni
Ameloa, amenyeshewa na mvua.
Ameloa, amenyeshewa na mvua. Amenyeshewa nini hapo? Amenyeshewa nini ndugu mwandishi? Yani hamna kitu kabisa. Konde Music, yani KONDEGANG, yani hamna kitu kabisa. Yani
Sasa si ndio vijana wanataka hizo nyimbo.
Vijana sasa hivi tunataka mziki mzuri. Hatutaki kusikiliza bla bla. Yao yao. Sasa ndo nini hiyo? Sisi tunataka tusikilize nyimbo kali. Tusikilize ngoma kali. Toa nyimbo mbili sawa, toa hata nyimbo mbili kwa mwaka. Wasanii wako unao, ungewa brand nao pia waonekane. Wasanii hawaonekani. Kazi wetu yao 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 ku bang na bebe wake mama sijui nini manager, hamna kazi tu yani. Yani ningekuwa karibu ningemchapa hata makofi.
Huyu KONDEGANG.
KONDEGANG huyu hata makofi.
Konde Boy
Mimi mwenyewe ni mandonga mtu kazi, naweza kuchapa makofi nikampiga ile ngumi ya kisulisuli.
Sawa sawa. Naam, sasa huyu Harmonize bwana, tumeona sasa hivi hapa bwana, mambo pale KONDEGANG yamekuwa ni mengi na wasanii wengi sana wamejitoa, amebaki Ibra tu kwa sababu ANJELA naye pia anatoka. Je, unavyohisi ni kwamba kama hivyo ulivyosema kwamba anaachia ngoma yeye tu wasanii wake hawapati ya time au ni nini hasa kimechangia?
Tatizo ni management haijakaa vizuri. Yaani ukiangalia toka ametoka WCB kulikuwa kuna mfumo mzuri pale upo ambao watu wanaweza kufanya kazi mmoja baada ya mwingine. Sasa huko amekuja KONDEGANG, yani hamna kitu, hamna kitu kabisa, tuelewi. Atakiwa bwana anatoa ngoma yetu tunamsikiliza. Anatoa ngoma Country Boy tunamsikiliza, anatoa ngoma Ibra tunamsikiliza, anatoa ngoma Chidi tunamsikiliza, anatoa ngoma Kili tunamsikiliza, anatoa ngoma ANJELA tunamsikiliza. Ila hakuna ngoma za maana, hakuna cheki wenzao kule wanavyoachia kazi. Huku yani ni hakuna, hawana hela, tatizo, amekurupuka ndugu yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Hiyo ndo sababu kumbe wasanii wanajitoa pale. Hela.
Ndio, ni amekurupuka, shida kubwa ni pesa. Ana pesa kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na tumeona ametoa album sasa hivi hapa ina nyimbo 14 inaitwa Made for Us. Ile album bwana hajaifanyia promo kabisa. Unahisi kwa nini hajaifanyia promo? Ni kwamba anajiamini kwamba itaenda au ndo hiyo hiyo point uliyoisema kwamba hela?
Tatizo ni hela. Yaani kama angekuwa na hela lazima angeifanyia promo. Tatizo ni hela, ana hela, ndio maana hawezi kuifanyia promo yoyote, ameamua tu aachie kama ameachia kuku vile.
Kama ameachia kuku.
Yaani kama ameachia kuku bandani, unaachaje nyimbo kama ameachia kuku bandani hakuna hata promo? Ungefanya promo nzuri watu waelewe mziki wako, wajue nini unafanya. Hela tatizo, hakuna wasanii wana act sana maisha hawa. Wana act sana maisha.
Range mbili bwana, akamnunulia Kajala range mbili.
Lenji wapi? Moja imekamatwa juzi na TRA hapa. Haujasikia hiyo?
Mmoja ni juzi ya TRA hapa ana madeni kibao anadaiwa.
We.
Ndio.
Kumbe hazijalipiwa ushuru.
Ushahidi upo, ushahidi upo. Ushahidi upo. Gari zipo hazijalipiwa ushuru, zipo tu zimekamatwa huko.
I see.
Ndio ndugu mwandishi.
Na tumeona lakini kijana sasa hivi mpaka amejenga gorofa lipo Mivumoni Tegeta.
Ile sa gorofa ile si ile alikuwa ameenda kupiga photoshoot tu. Sio gorofa yake ile, wanaeti tu maisha ya wasanii. Hamna kitu, yani bichwa box kabisa ya wasanii.
Naam, umezungumzia issue ya album. Bwana, album ya Harmonize bwana ameachia track mule ndani 14. Ili swala unalizungumzia.
Cheki sasa hii album alotoa. Alafu fananisha na EP ya Mbosso. Yeye katoa nyimbo takriban 14. Mbosso mwenzie katoa nyimbo 6 tu. Cheki nyimbo za Mbosso zilivyokwenda viral kutokana na ajui promo, ana promo yoyote, tatizo pesa ana. Angalia, Mbosso ni msanii tu wa juzi juzi hapa. Ulitakiwa yeye umweke level nyingine huko kwa sababu ashafanya makolabo mengi sana. Ila hakuna na tu maisha, yani hamna kitu. Hamna kitu, ni kuektia tu wa Tanzania maisha basi.
Sawa sawa, naam.
Ndio.
Sasa tukiangalia huku bwana upande wa Harmonize tokea Mbosso huko amefanya promo kubwa sana, lakini pia Mbosso amemkuta mambo mazito kidogo, wamedelete ile nyimbo yake YouTube bwana. Kuna nyimbo alimba na Diamond ya Taniua. Imedeletiwa YouTube. Unahisi kwamba naye pia anafeli?
Tatizo Mbosso ile nyimbo wamemletea figisu. Wamemletea figisu. Yaani kama ile nyimbo ni bonge moja ya nyimbo, nyimbo moja ni nzuri sana. Ila tatizo ni figisu tu. Ila nadhani wapo kwenye mazungumzo sasa hivi. Nadhani as soon hapo as possible ile nyimbo inaweza ikarudi. Ndio. Yeah.
Sawa, ilirudi wakaitoa tena.
Watairudisha tena kwa sababu pesa ipo WCB. Pesa ipo. Tofauti na Konde Music, KONDEGANG hao hamna kitu. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia ile album ya Harmonize unahisi kwamba hajaifanyia promo lakini imepiga streams nyingi huko Boomplay. Ili swala unalizungumziaje? Ni kwamba Harmonize anakubalika au ni nini hasa kimehappen? Kuna ngoma nyingi sana mle ndani, kuna Nitaubeba, Ameloa na nyimbo nyingine kibao.
Tatizo la Harmonize, sawa, ni kwa sababu tu alipewa tayari jina pale WCB. Sawa, ila tukirudi kuzungumzia masuala ya pesa, sasa hivi hana pesa kabisa. Ile jina ndo linamsaidia yeye kufanya zile ngoma kidogo zinakwenda, ila hakuna alichoimba. Ameimba yani ngoma hata zieleweki. Ukiangalia hata kuna nyimbo hapa ametoa video ni ya mwaka juzi sijui huko. Hamna kitu kabisa.
Ile video ambayo yuko na Brianna.
Yupo na Brianna. Yaani ni ya mwaka juzi huko, sijui mwaka gani huko, tuijui hata Century from DC huko.
Naam, bwana Mr. Nobody bwana, tunaona kwamba Harmonize bwana ameachia ngoma ambayo ameachia album na ina streams milioni 30 sasa hivi takriban huko Boomplay. Ili swala bwana unalizungumziaje kama ngoma zake zingekuwa haziendi na au hajapiga promo pia, ukizingatia kwamba hii album haijapigwa promo, nahisi kwamba kwa nini anapata streams nyingi hivi au kitaa anakubalika?
Ndio. Ndugu mwandishi, kama nilivyokueleza, Harmonize amekwenda viral kutokana na jina. Kama lisingekuwa jina basi angekuwa hamna kitu kabisa. Mfano, hii nyimbo ya Ameloa ni nyimbo ambayo ameachia siku nyingi sana zimepita, ila mwisho wa siku ameona bora irudishe kwenye album. Ukiangalia Mbosso hakuna hata nyimbo moja pale aliachia hivi karibuni. Ndiye amekuja kuachia tu kwenye EP zote ba. Sijui umeona tofauti hapo eh? Kwa hiyo hii yote ni kutafuta kiki kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu mtu anajua akisikiliza ile album nyimbo ya Ameloa ipo, basi kidogo ataendelea kusikiliza ile album. Nitaubeba manake nini nitaubeba? Eh?
Msalaba.
Nitaubeba msalaba kabisa, huo msalaba wao yani hamna kitu wasanii hawa. Konde Music, KONDEGANG, yani sijui yani wana balaa gani. Ni kazi tu kupiga mimoshi, ile mimoshi tu wow wow, sijui yao yao. Oh, kukoa. Atakwenda wapi? Akawaambia huko watu wa Chitoli huko. Sisi watu wa Dar es Salaam, watu wache kama tulivyo. Na tuache kabisa kama tulivyo.
Kwa hiyo hapa unavyoona bwana Mr. Nobody labda kwenye hii issue labda afanye nini?
Watu sasa hivi wameelimika. Wameelimika. Anachotakiwa ni kuweka kazi, afanye kazi. Sisi tunamsikiliza, ila anatakiwa afanye kazi, sisi tupende kazi zake, sio kudidimiza wasanii. Hawa mfano Chidi, nani, Anjella, Country Boy walikuwa ni wasanii tayari wazuri, wapo kwenye lebo nzuri. Kawachukua nia na mazumuni kuwakandamiza, sio kuwafanya waonekane tena. Yaani hiyo ndo shida ya Harmonize. Anataka aonekane yeye tu. Anataka aonekane yeye. Yaani hapo kweli anatukosea sisi wa Tanzania.
Kwa hiyo apunguze idadi ya ngoma ambazo anazitoa.
Apunguze idadi ya ngoma. Kama anawasajili wasanii wengine kwenye Konde Music, basi tunataka tuone kazi, sio kuona madrama. Sisi hatutaki watu wanaokoa koa tu hapa. Mwana mimoshi, hatutaki kuona mimoshi sisi.
Aje na staili gani?
Hapa ni Bongo, sio Jamaica.
Hapa ni Bongo, sio Jamaica. Sisi hatutaki mambo yao bwana, watuache.
Kwa hiyo unataka aje na style gani?
Aje na ngoma kazi. Hizo unataka vitu vya mandonga mtu kazi. Sio vitu vya kukoa koa. Sisi hatuelewi hizo mambo. Tuelewi kabisa.
Sasa hizo si ndo wanasema kwamba hawa wasanii wanakuaga na zile signature moves zao, kwamba ukisikia kitu fulani unajua kwamba ni msanii fulani. Sasa yeye anakuja na kukohoa. Abadilishe ile kukohoa aweke nini?
Sisi tulikuwa mbona tumeshaelewa ile Konde Music, Konde Gang. Ila sasa unakohoa iliweje? Kwani mwanzoni toka ametoka WCB alikuwa anakohoa? Alikuwa akoi. Na amemfukuza WCB kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu mbovu, hana nidhamu. Msanii gani anakohoa mimoshi kila muda, ni mimoshi kila saa? Sisi hatumuelewi bwana, anatuchanganya tu sisi wana Dar es Salaam. Wana wa muziki, tunapenda muziki mkali, muziki mzuri. Sisi anatuchanganya changanya tu hapa. Na angekuwa karibu ningempiga ile KO ya Mandonga ile. Mandonga mtu kazi kabisa, ningemtandika moja. Na nina habari zake nyingi sana nazijua. Yaani sema siwezi kuziongea zote hapa. Siku nyingine mnitafute tena niwape habari. Ninazo nyingi sana. Huyu ni mtoto wa juzi, namjua mimi. Fukinaga ubaga. Ndio. Tena sitaki kuniuzi kabisa. Nikamfuata huko alipo nikamchapa na makofi. Ndio.